Na mwenye asimamanga nyuma ya Uhuru haezi toka akuje afanye nini? Akuje ani train. Ndio ikabidi nilete brother yake Bruce Lee, akakuja akakaa siku 2 akani train. KRG alipoona nimetrainiwa na niko fit, akaita Kioko, Nicholas Kioko. Alipoita Nicholas Kioko akasema eti mimi siwezi kukupigana na nani? Mboya. Nitamtumania mabodyguards wangu ndo afanye nini? Wampige. Na bodyguards wake nadhani ni Butita, sababu ameanza kunitumania watu.
Sawa, Mboya, nikuulize, si trainers walifika wakafanya mambo yao siku 2, meaning you're fit, na unatuambia kwamba wewe na mlinzi wa rais wa Jamhuri ya Kenya Mr.
Yes. Yeah. Yeah.
Uhuru Kenyatta nyinyi ndio mnazo hizo techniques.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mbona unge fanya hiyo kitu huko jana na Butita?
Boss, no, jana acha nikwambie kwa public bro, ni kitu yenye unaheshimu. Ile ilikuwa ni event ya watu. Ile ilikuwa event yangu.
But yeye heshimu.
Nani? Butita. No, alikuwa anataka ni vurugu. He wanted war, but mimi sikumpatia war. Nilikuwa natoka tu. This guy like he was really ready for war. Venye alikuwa anani mishandle, venye ni kamera ilirecord wakati nilikuwa nimesimama. He really alikuwa amenishika mateka sijui nini nini, really wanted war. But mimi sikuwa mimi na mimi nataka war. Na another thing bro, venye amesema ananitumania mabonsa. Boss, mabonsa si kama Eric Omondi. Mabonsa si kama Khaligraph Jones. Mabonsa wa Casavera nimewaona mimi na nawajua. Umeelewa? Na sitaki kurisk. Sitaki kurisk pale. Wajua nikisema hawatumane wakiwa hivyo wanaweza niumiza mimi bure. So akisema atatumana au watu wa Casavera, ndio imebidi sasa niseme security nataka na pia tufanye nini? Tuweke mambo sawa.